Nimepokea ujumbe kutoka kwa Mungu unaozungumza habari ya jambo kubwa kufanyika kwenye maisha ya mtu. Liko jambo Mungu ameliandaa, yamkini katika eneo la kazi ya Mungu, kazi ya kanisa, kazi ya utumishi tunayoifanya, yamkini katika eneo la uchumi au ustawi kwenye biashara ama uwekezaji, au katika eneo la mahusiano na ndoa. Mungu amekusudia kulifanya kutokea kwenye maisha ya mtu. Wewe ulioko ndani ya mwili wa Kristo na wewe ambao haujapata neema ya wokovu bado, kuna kitu Mungu anataka kukifanya, lakini msisitizo wa Roho Mtakatifu ni kwamba Shetani Ibilisi amekusudia kutumia mbinu au njia ya udhaifu wa hisia na udhaifu wa mwili kuzuia hilo jambo lisitokee na kuzuia au kuchelewesha ili jambo lisitokee kwa muda. Roho wa Mungu amenisisitiza nizungumze habari ya Daudi mfalme katika Biblia. Ukisoma kitabu cha Samueli wa pili sura ya 11, tunaona mfalme Daudi aliyeteuliwa na kuchaguliwa na Mungu na kupakwa mafuta, akatumiwa na Mungu katika hali ya ushupavu na uimara, na Mungu alimpa ile hali ya uchaji wa kimungu ndani yake, hofu ya Mungu. Lakini shetani alimshambulia katika roho ya tamaa ya mwili na tamaa ya macho. Alipomwangalia mke wa askari wake Bathsheba, alimtamani kwa macho. Ile dhambi ya tamaa ya macho na tamaa ya mwili ikazaa dhambi nyingine, dhambi ya kuua. Biblia inasema Mfalme Daudi alimtanguliza mume yule askari, mume wa Bathsheba, mbele vitani ili afe aweze kummiliki na kumtawala mke wake Bathsheba, na alifanikiwa, ndivyo ikawa. Katika Samueli wa pili sura ya 12, Mungu anamtumia nabii Nathan kwenda kumpelekea Mfalme Daudi ujumbe juu ya uovu na uharibifu aliyoufanya. Ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 51 mstari wa 4, utaona Mfalme Daudi mwenyewe anaandika, anajutia, anaonyesha hali ya kuumia na kuumizwa na ile dhambi na uovu aliyoufanya. Lakini Mungu alimsamehe dhambi aliyoifanya baada ya kumwomba Mungu toba ya dhati. Alisamehe ule uovu na dhambi aliyoifanya. Lakini madhara au consequences, madhara ya kile alichokifanya bado yaliendelea kuishi na kuathiri jamii ya wana wa Israeli na kuathiri familia yake yeye mwenyewe. Katika Samueli sura ya pili, Samueli wa pili sura ya 13 tunaona madhara yanaanza kutokea. Kwenye Samueli wa pili sura ya 11 dhambi inaingia ya tamaa, na baadaye Mungu anamtumia Nathan kumpa onyo. Samueli wa pili sura ya 13 tunaona familia ya Daudi inaingia hali ya sintofahamu. Amnon analala na dada yake, anambaka. Biblia inasema alimbaka dada yake, ndugu yake Tamari kwa hila. Wote ni familia ya Daudi, nyumba ya Daudi. Na Daudi anapata taarifa, anaumizwa sana, lakini yote yanatokana na uovu na dhambi aliyoifanya kupitia mke wa askari wake Bathsheba. Baadaye Absalom, ndugu yao na Amnon na Tamari, anachukizwa, anaingiwa chuki na ndugu yake Amnon, anapanga hila na njama ya kumuua Amnon, na Biblia inasema alifanikiwa kumuua Amnon, na taarifa zinaenea, zinamfikia Mfalme Daudi baba yao. Anachukizwa na kuumizwa ndani ya moyo wake. Ukisoma Samueli wa pili sura ya 15, baada ya kuingiwa na hofu Absalom na kukimbia na kumuua ndugu yake Amnon, anaingiwa na roho ya uasi, anaanza kuwashawishi taifa la Israeli. Anamshawishi mpaka mshauri mkuu wa Mfalme Daudi akawa upande wake. Alichukua mioyo ya watu wengi wakamsikiliza na wakamwegemea yeye, mpaka Mfalme Daudi ufalme wake ulitishiwa na mwanaye. Yote yalitokana na madhara ya dhambi, madhara ya uovu aliyoufanya kwa kumtamani mke wa askari wake na kuzaa naye na kumua yule askari, kumtanguliza mbele katika vita. Mungu alimsamehe uovu na dhambi aliyoifanya. Mungu huwa anasamehe, lakini consequences, madhara yalichokifanya waga yanaendelea kuchukua nafasi kwenye jamii na familia zetu. Leo hii tunaishi katika Madhara ambayo wazazi wetu au ndugu zetu au koo, jamii ya baba zetu na mama zetu waliyafanya huko nyuma, hata kama walipata neema ya Mungu wakamwomba Mungu toba na Mungu akawasamehe na kuwaridhia, lakini zile consequences, madhara ya kile walichokifanya, hata kama walisamehewa tayari na Mungu, bado yanaendelea kuathiri familia zetu leo na maisha yetu leo. Kuna namna ambayo Mungu ametupa wito sisi ambao ni watumishi wa Mungu katika mwili wa Kristo kuifanya kazi ya Mungu, lakini tusipokuwa makini yatatokea yale yaliyotokea kwa Samson. Samson Mungu alimpa wito na alimpaka mafuta akamtumia katika nguvu na uweza kwa ajili ya kukamilisha ile divine assignment, ile kazi ya Mungu ya kuteketeza ule uzao wa Wafilisti. Lakini udhaifu aliyouonesha kupitia ngono, kupitia uasherati, kupitia uzinzi na kuchagua kutembea na makahaba, jamii ya wanawake ambao wazazi wake walipomshauri alikataa ushauri wao. Biblia inasema alipoingia mikononi mwa Delila, Delila alitumika na shetani ibilisi kudhoofisha nguvu za Samson, na wakamtoboa macho na wakamfunga gerezani. Ijapokuwa Samson aliomba nafasi nyingine, neema nyingine, ili kukamilisha kile Mungu alichomwitia hapa chini ya jua, lakini haikuwa kusudi la Mungu Samson kutimiza kusudi la Mungu hapa chini ya jua akiwa kipofu, akiwa ametobolewa macho, wala kufa pamoja na wale alikusudiwa awaangamize. Yako madhara mengi, hata kama tunaomba msamaha, tunaomba rehema kwa Mungu, yapo madhara yanatokana na uovu na dhambi tunazoziendekeza, especially dhambi za uzinzi, dhambi za uasherati, dhambi za ngono na hila tunazozifanya angali tupo katika mwili wa Kristo, angali tumeokoka, angali tunamtumikia Mungu. Ni ujumbe wa kinabii, this is a prophetic message juu ya mtu mmoja. Wako watu watakaokaza shingo zao, wataonesha mioyo migumu, lakini neno la Mungu linasema Mungu anapozungumza jambo, Mungu sio muongo, sio dhalimu, sio mwanadamu mpaka aseme uongo. Wakati na majira yanakuja, yale ambayo tunayafanya leo katika namna ya uovu, katika namna ya dhambi, tutavuna matokeo. Katika kanisa la Korintho, Paulo aliwaandikia baada ya kuonesha maadili mabovu, ikafika mahali mpaka watoto wanalala na wake wa baba zao. Paulo anawaambia, hamjui kwamba miili yenu imefanyika kuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu? Mnapaswa kumpendeza Mungu kupitia miili yenu. Mtume huyu huyu Paulo anawaandikia kanisa la Galatia, Wagalatia sura ya 6 kuanzia mstari wa 7, anasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye katika Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Chochote ambacho tunachokipanda leo kupitia maneno tunayozungumza, kupitia matendo tunayoyatenda, hata kama Mungu atatusamehe kwa kuonesha toba ya kweli, lakini consequences, madhara ya tunachokifanya, matokeo tunachokifanya sasa hivi yataathiri familia zetu, yataathiri wale waliotuzunguka na yataathiri kanisa la Kristo Yesu. Neema ya Mungu itusaidie kokote ulipo, mimi na wewe, ituwezeshe kugeuka na kumaanisha katika toba tunayoifanya mbele za Mungu, na Mungu aturehemu na tusiweze kuexperience katika vizazi vyetu wala katika kanisa uharibifu mkubwa unaotokana na consequences na madhara ya dhambi na uovu unaofanyika hivi leo. Mungu akubariki sana. Shalom. God bless you.